Bana, kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii ni @255 Global Radio, tunasomeka hivyo ndani ya Instagram pages zetu pale, lakini itakuwa so swala zaidi kama utatucheki pia kupitia Uswazi Extra, mashavu yanakuwa ni mengi sana. By the way, tuko na bonge moja la chama hapa ndani. Mambo ni mengi sana. Hii hapa inaitwa ni Uswazi Extra, Waswahili ambao wameongezeka. Noma sana. Bwana, inakuwaje wanangu? Tuko sawa? Bwana, tuko na MC Kinata hapa ndani, lakini pia tuko na Seneta Kilaka, lakini pia tuko na Mfalme Ninja. Listi ni kubwa sana as I told you. Hebu kwa pamoja tunasemaje tukisalimiana? Sheria, utawala,
Sheria baba.
Utawala.
inakuwaje lakini? Bwana, kila mtu amekuja kwa muda wake, lakini imekuwa busara sana. Mwenyezi Mungu amebariki pia kuweza kukutana kwa pamoja. Unajua inakuwa ni mara chache sana kukutana kama hivi eh?
Amina rabbil alamin.
Ya.
Ya, ni kweli.
Mara chache sana. Hebu niambieni kazi zinakwendaje sasa hivi?
Kazi zinaenda mwanangu. Kwa uwezo wa Mungu zinaenda.
Noma sana. Kinata vipi mwanangu?
Acha kama kawa, lazima tuanze na salamu. Acha.
Hizo chafya zako sasa. Mimi najiulizaga kitu kimoja.
Na corona hii nitafungwa.
Una na corona hii ndugu yangu sina kwa matatizo.
Anafungwa.
Hizo chafya zako mzee wangu inakuwagaje hizo chafya zako? Kwa sababu huwaga najiulizaga hizi chafya huyu jamaa vipi ana matatizo gani?
Hii ni automatically things. You got me.
I got you.
Yeah, thank you for this time.
Oh.
Hii ni automatically, unajua talent na kipaji ukichanganya na tuna Mungu kuna vitu vinakuja different.
Ndio.
Kwa hiyo acha hata ukitaka mara nane ipige. Acha tayari.
Hiyo. Hebu nipe chafya nane ambazo mtu hawezi kuzisikia, chafya tatu ambazo mtu hawezi kuzisikia pengine popote zaidi ya kwa Kinata. Peke yake tunazisikia hizo chafya.
Easy. Acha, acha, acha.
Ya.
Ah!
Bana, nimekwambia leo shida ni nyingi sana ndani ya 255 Global Radio. As I told you, hizo ni chafya za MC Kinata tatu ambazo huwezi ukazisikia popote kabisa. Tupo na Mfalme Ninja pia hapo. Mfalme Ninja mwanangu kibabe zaidi sasa hivi naona mambo yanasonga kabisa.
Ya. Ya, sauti ya dhahabu na unguruma mwanangu. Ya, kama kawaida.
Lile dude tuanze kwenye lile dude lile. Lile dude la shemeji lile.
Ya, dude.
La msaga.
Ya, shemeji Ya, ile ilikuwa maangamizi basi.
Mzee wangu lile dude lilikuwa so poa. Noma sana.
Ya, kibabe.
Okay. Nikiangalia aina ya nyimbo zako una uandishi fulani wa story.
Naam. Naam.
Una uandishi fulani wa matukio.
Ndio.
Nikiangalia pia ile shemeji ya Msaga Sumu, nikajiuliza hujaandika wewe ile kweli?
Naam. Sisi tunaandika wenyewe, si unajua bwana vichwa vinaongea hivi.
Kwa ile pale shemeji ya Msaga Sumu uliandika wewe?
Achana akili. Tuliandika mimi mwenyewe.
Alishai kumention popote kwamba bwana hii ameandika mdogo wangu naniliu Mfalme Ninja?
Hapana.
Wewe unahisi ni kwa nini? Na unahisi amekutendea haki kweli?
Hamna, mitihani tu mwanangu ya kawaida hiyo. Ya kawaida, si unajua dunia hiyo.
Unamwambiaje sasa Msaga Sumu? Tumwambie kwa kumjenga.
Mimi sina la kumwambia kwa sababu sina ubaya naye, yani niko naye fresh.
Tuko sawa?
Yeah, niko naye fresh.
Lakini endapo angekumention hata kwenye interview moja bana, shout nyingi sana kwa mdogo wangu na vitu kama shamba angekuwa ni mengi sana. Mimi naamini kabisa ingekusogeza kwa namna moja ama nyingine. Mtu mkubwa yule.
Hamna, hata kwenye video umeona ameandika pale, si ameandika pale Ninja pale kwenye video.
Sawa sawa.
Inatosha.
Lakini maisha yako fresh.
Fresh chuma chuma.
Sawa sawa. Hivi uko pale kwa Aba pale.
Ni Baba Music pale.
Aba mzee wangu pale mabongo flavor ndo mengi, lakini kumbe kuna singeli ndani yake pale inamilikiwa pale.
Ya, si unajua mwanangu. Nipo pale mwanangu special singeli pale.
Sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Lakini baada ule mzigo ule mzigo wa shemeji ndio ilionekana kama ngoma ya kwanza sisi wewe kukufahamu.
Na
Watu wengi sana tumekufahamu mule.
shemeji ndo ngoma yangu ya kwanza kikweli.
Lakini baada hapo tukaona sasa kimya, na wengi tulitegemea kwamba bwana kila mtu alikuwa anasikia ile ngoma anasema bwana udogo huu, udogo huu bwana kanyoosha huu.
Hamna, mbona nilitoa nyingine, nilivyotoa shemeji nikatoa nyingine inaitwa Sio Mwizi. Sijakaa sana nilitoa nikatoa tena inaitwa Jibu Langu.
Sio mwizi of course pia ilikuwa ni kazi kali sana.
Sijakaa sana nikatoa tena Maumivu. Sijakaa sana nikatoa Wambula. Sijakaa sana tena kama hivi nimekuja nimeachia tena lingine. Kama kawaida, si unajua.
Sasa leo tumepata bahati ya kukutana kwa pamoja kama hivi, vijana kama vijana.
Naam.
Uwaga mna utamaduni wa kukutana nje na moment kama hizi?
Vijana.
Huwaga tunakutana sana.
Tunakutana.
Wasanii wa singeli.
Ya, tunakutana.
Tunakutana sana.
Sio vijana.
Sana.
Wasanii wa singeli.
Maana ukisema vijana pia ni wasanii wa Singeli, lakini kuna tofauti kati ya vijana na wasanii wa Singeli.
Kumbe yani vijana ni wakina nani?
Ndio.
Hebu niambie Kinata. Kinata ndugu yangu, unaonekana wewe una knowledge kubwa sana kwenye masuala ya kijamii wewe.
Sawa.
Hebu tuongee ukweli.
Yaani nazungumzia zile there are more to the things.
Ndio.
Tusamee kidogo maana natumia sana Kiingereza kwa sababu mimi naimba Singlish. So watu wa Singlish tuna mitihani yetu ni Singlish.
Hivi kuna singeli na
Singlish.
ziko aina mbili.
Ukimzungumzia Mfalme Ninja anaimba Singeli. Ukimzungumzia Seneta Kilaka anaimba Singeli. Ukimzungumzia Talent Kinata MC anaimba Singlish.
Mtu wa chake. Ndio, hiyo ni singeli. Sasa kwenye singeli mko ngapi?
Singlish, yes. Singlish. Kwenye Singeli tuko kama wote.
Singelish. Singelish.
Singlish zera Talent Kinata MC.
Hii ndo singeli extra bana sasa.
Hivi mzee wangu umesoma hadi chuo, umefika kule kama degree ngapi hivi?
Tutaangaishana kwenye elimu. Bwana mimi kwa kumwogopa Allah. Mimi nimeisha kidato cha 4.
Ilikuwa wapi, Dar es Salaam au mkoa kidogo?
Mimi mkoani kwetu Lindi.
Maanake mkoani kwetu kumbe Lindi.
Lindi. Ni Lindi, mimi from Lindi, boy from Lindi. Lindi boy.
Una kama siku ngapi mwenzangu town hapa?
Bro, hapa sikukuu ndio siku kwamba nimeionea data tangu nifike, meneja wangu Moze Gang anajua ni hii Idi ambayo zimepita karibuni zile. Idi nini inaitwa?
Idi el Haji ya juzi hapa.
Ya Saidil Haji.
Hivi kumbe ilikuwa ni ya kwanza hii.
Hatari katika lango.
Bwana fuja ni nyingi sana. Tuko pia na Seneta Kilaka. Seneta mwanangu, unajua yako mengi sana yako, unajua usione nimekuacha, kuna mengi ndugu yangu.
Yes. Yeah.
Hebu niambie kwanza lile shavu la Hamisa lilipatikana patikana vipi ndugu yangu?
Alishavula Hamisa. Yule dadangu hana tatizo kwa sababu yeye ni mwanamke na ni mwanamke akiwa anapenda kitu basi direct wagafichi. Alitokea akaipenda ngoma yangu, akanifuata DM, akaniambia mdogo wangu mambo, na mimi nikamwambia poa dada, akaniambia sawa mdogo wangu haina shida.
Kumbe alikufuata DM kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Wewe anakufuata DM, hebu niambie ile reaction yake.
We nilipatwa na mshtuko kwa sababu huyo sio masiala mtu mwenye mamilioni ya watu followers afu anifuata mimi mtu mdogo ambaye followers wangu wachache.
Mwenzangu?
Umeona bwana? Kwa hiyo ilikuwa na mshtuko na ilinibidi pia niangalie akaunti yake kwa umakini.
Ulihisi nini kwanza? Cha kwanza kabisa, kwa sababu ule mtoto mzuri ndugu yangu. Moja kwa moja uliwaza kazi itakuwa singeli kweli.
Bwana.
Kwanza ulizania kwamba itakuwa huko.
Kwa kusema labda mambo mengine haya ambayo kusema kwamba nitaki nilikuwa sijafikiria huko. Ila mimi niliwaza mtu kama huyu kanicheki, ujue hapa kuna jambo kubwa la kikazi. Umeona bwana, kwa sababu hata mimi mwenyewe fikra zangu zilikuwa zimekaa zinasubiri ex wangu ile, kwa sababu ilikuwa ishaanza kuitika TikTok wapi vurugu mtaani. Kwa hiyo nikajua hapa, umeona bwana, na meneja wangu kwa sababu soja wa Brazil akasema huenda akatokea mtu hapa mkubwa tukafanya naye kolabo, tusikilize, kwa sababu si kusema kuwafuata au watu waliokuwa jua Bongo Flava au wakubwa, nguvu yetu si ndogo.
Sio kweli kabisa.
Watatutajia mamilioni hela, si hatuna. Kwa hiyo tusubiri kwa rehema za Mwenyezi Mungu, basi anaweza akatokea mtu mkubwa mmoja mdogo wangu tukafanya naye kitu na kitu kikazidi kuwa kikubwa, na kweli Mungu amebariki maombi yetu.
Mambo yamekwenda.
Ndio.
Mambo ya oya. Goma limetoboa.
Yes, imekuwa nganganga.
Wewe unahisi hili goma limetoboa zaidi ya lile letu lile, kwa sababu si ulifanyaga letu lenyewe ili remix hili?
Ay bwana, sasa hapo si kitu ambacho kiko wazi tena, hata mashabiki wenyewe wanaona.
Limekwenda.
Yaani hata nisipojibu, jibu wenyewe wanalo kwenye akilini mwao.
Limekwenda. Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa hebu niambie zile moment zile za ukaribu kati yako na Hamisa, hebu niambie zile, hebu niambie zile, nipe zile.
Ai bwana, hiyo mi Hamisa akawa ni dada yangu, alafu pia ni mshikaji wangu na tunaongea mengi, tunashauriana mengi kuhusu kazi. Kwa hiyo yani mimi mwenyewe nafurahi katika maisha yangu, sikuwahi kufikiria kama nitakuwa na ukaribu na mtu kama yule. Brother, ni mtu ambaye mkubwa kwanza mwenyewe amejitosheleza kwenye maisha yake. Hata wewe angekuwa rafiki yako na imani usingefurahi.
Afu mule kwenye kabisa. Wewe naye swali nalo unarudisha kwangu tena. Mule kwenye ile video ile nilikuwa nakuangalia, unaonekana kama kuna uoga uoga fulani kuikamatia bebe pale. Unajua nilikuwa nakuona kama kidogo kama, hebu niambie nini kilikuwa kinakukuta pale mzee mwenzangu?
Nilikuwa nawaza sababu kazi isije ikafa pale pale. Kumshika mtu kama yule asije akasema hebu nyimbo yenyewe ifuteni huko studio. Na video ife, mtoto hana adabu. Brother, lazima uogope brother. Mtu anakupeleka mjini lazima umwangalie kwa jicho la tatu yule.
Kabisa kabisa.
Ila mwenyewe aliniruhusu akaniambia mdogo wangu hapa tupo kazini. Wewe usijali, kinachotakiwa kufanya kuhusu kazi wewe fanya. Kama inatokea nafasi ya kusema unishike ucheze na mimi, nishike. Ndio vile nilikuwa namshika lakini bado naogopa. Kwa sababu bwana wewe mwenyewe unaona kabisa yule mtu sio kazi yangu. Kwa hiyo kumshika ilikuwa ni tatizo kidogo. Lakini ndio hivyo bwana brother, nimemshika, nimemkumbatia, nimecheza naye, japokuwa watu wanasema nimembambia sana. Ila mimi nahisi nimembambia kidogo tu kwa sababu ningembambia sana brother.
Ingekuwa balaa.
Angekuwa balaa.
Kuna mtu mmoja alinipenyezea za chini chini wakati nilipomwambia kuhusiana na ujio wako kwamba bwana leo nitakuwa na senator pia. Akaniambia usisahau kuniulizia bwana, mimi napata mgagaziko sana. Inasemekana Hamisa kuna fair fulani ambazo kinamna moja ama nyingine inabidi amfanyie dogo ama inabidi kuna support fulani aioneshe kwa dogo, lakini afiki huko ambapo watu wanataka afike ama kikawaida ilibidi afike. Umeelewa kwenye support yake kwako wewe, ikiwa wewe ni moja kati ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema amekupigisha hatua, lakini pia vile vile umepambana pia wewe kupitia kazi yako, akaiona akaona hiki kitu kizuri sana ambacho naweza nikakaa pia na mimi kanipa credit, au sio bwana?
Ndio. Yeah.
Wewe unawaambiaje watu ambao wanasikia haya kwamba wewe na Hamisa Mobetto kuna vitu kidogo kama haviwasilishi kwako ambavyo vinatakiwa viwasilishwe?
Bwana, watu hao wanafiki hao, kwa sababu sikufichi brother. Hapa mimi nakwambia ukweli. Wasanii wangapi wakubwa wanasikia kazi za wasanii wadogo Hawaji kusema kwamba wasapoti. Kwa mtu kama Hamisa na wengine waliojitolea kwamba akisikia msanii mdogo amefanya kitu kikubwa kumsapoti. Umeona bwana? Ile tendo tu la kuimba naye, yani ile ni support kubwa, yani brother kakutengenezea njia, kwa sababu sio masiala mtu kukupa mji. Mtu kukupa mji hata kusema akupe milioni 2 bado ndogo. Kwa sababu mtu akikupa mji kakupa mamilioni ya pesa. Umeona? Kwa hiyo mimi nahisi Hamisa, yani support aliyoifanya ile ndio ambayo mimi nilikuwa naitaka. Huko kwingine tena akifanya ni kwa sababu tukapenda kunisupport mdogo wake, ila kwa alichokifanya kwangu mimi nashukuru Mungu na Mungu ambariki na sitokuja kumsahau.
Show ngapi ambazo umeshaambatana naye sasa hivi Hamisa?
Hapana, bado sijaanza kuambatana naye kwa sababu yule pale ni mtu ambaye yuko busy sana. Umeona bwana, yule pale isitoshe na mambo yake mengi, anasafiri sana. Kwa hiyo bado hajakaa kitulia, ila yeye mwenyewe ana mipango mingi kuhusu mimi, kuhusu kufanya naye show. Kwa hiyo ya mambo yatatokea na yatakuwa ni mengi hadi watu wenyewe wataona.
Umekuja na meneja yako. Meneja, hebu samahani kidogo meneja, hebu kidogo tu kwenye mua pale meneja. Swali moja tu kwako meneja. Kidogo tu. Moja tu meneja. So mitihani meneja ndugu yangu, mitihani tena kawaida tu tunaishi nayo.
Mwanza kuna nani wakina Kinata MC.
Heshima yako bana meneja.
Acha!
Safi, nitaka nikwambia mwanangu, hebu nipe chafya moja safi. Bana heshima yako meneja.
Hapo hapo.
Mambo yanakwendaje ndugu yangu?
Mungu anasaidia ndio.
Tuko sawa eh?
Tuko sawa.
Wewe unasimama nyuma ya Kilaka MC.
Yeah.
Hebu niambie faida ya kufanya kazi na mtu kama yule ki upande wako wewe kama manager wa Kilaka.
Hamisa.
Yeah.
Kama alivyoongea mwenyewe Seneta Hamisa, hamna mtu
Rudi kwa ndani kidogo hapo yako.
ambaye kwenye muziki wa Singeli hamna mtu ambaye ana mtu kama yule mkubwa akashindwa kumhitaji. Yule ni mtu mkubwa na support yake kama hivyo tumeiona, na bado vitu vingi na wasiliana naye, naongea na meneja wake, bado vitu vingi anataka kuendelea kumsaidia Seneta. Kwa hiyo inshallah tunashukuru.
Hebu nipe moja kati ya mipango mikubwa ambayo inakuja very soon tuone kwamba kweli bwana Kilaka bwana alitoboleshwa na Hamisa ili mpeleka kweli.
Ana mipango mingi sana kwa Seneta, mingi sana, mingi.
Hivi juzi juzi hapa nilisikia niliona yuko Nigeria.
Ipo Nigeria.
Alienda kwa ajili ya show kule.
Kuna nyimbo anafanya.
Kuna nyimbo anafanya kule. Basi
Kishafanya nahisi kama vile anashughulikia masuala ya video, kitu kama hiko.
Sawa sawa. Haina neno manager, nenda kapumzike tu ndugu yangu.
Hapo.
Hilo tu langu. Tuko sawa ndugu yangu. Mashavu mengi sana. Bana Kinata MC anacheka sana. Kinata anacheka sana. Kinata bana, hebu turudi kwako kidogo ndugu yangu.
Ndio.
Kidogo tu. Wewe ni moja kati ya watu ambao wamekuja kufanya mapinduzi ya Singeli.
Yeah.
Kiukweli kabisa. Wewe umekuja kuleta nini ambao unaita hiyo yako wewe?
Singlish game changers, Singlish in case of, yeah, Singlish.
Singelish. Bana hashtag ni kubwa sana Singelish. Shika hiyo. Hebu niambie Kinata, ulifikiria nini mpaka kutuletea Kiingereza kwenye au kutuletea hii Singelish?
Mbona mimi na imani kudra na kadari ya Allah tabaraka wa taala kwamba katune this time kwamba Kinata MC go do something like this, lakini pia njaa inachangia bro, njaa inatisha.
Zaidi ya Simba.
Unajua njaa impendezi mtu kama suti ukavaa foengo ukatupa.
Kabisa ndugu yangu. Kabisa. Ulipokuja hapa ndio sasa ulipokuja hapa nimekuuliza Kinata bwana shavu linakutoka. Ukaniambia oh haya matatizo. Sasa nikakwambia kwamba matatizo kumbe siku hizi yananenepesha. Hapo tena unasema njaa impendezi mtu. Kinata vipi ndugu yangu?
Yaani natoka kwa njaa impendezi mtu inakupa creativity, kesi ya ubunifu.
Ndio. Right.
Ya, okay, ugame. Kwa hiyo ubunifu unatisha, ndio unaletwa na njaa.
I got you.
Lakini usione kwamba hili shavu, oh, mimi mtoka kusini mnene. Yaani unene mimi ni mwili wangu, nipate ufupi bro, nipate wembamba, Mungu nimemkosea nini?
Kabisa. Sawa sawa.
Kila kitu kina disadvantage and advantage.
Kweli.
Oh God, something like this. So kosa hiko unapata hiki. Yeah.
Watu wa kusini kule ndugu yangu kule kwetu kule wanasifika sana kwa mambo ya Uswahili. Hilo huwezi ukalikataa. Yaani ukitaja kusini bana, wewe unaujua bana, wewe kusini naye bana, si unajua bana ndugu yangu na yaani ngoja nikwambie, ukitaja Sumbawanga, ukitaja kusini, ukitaja Tanga, yaani wanajulikana.
Yeah. Yaani Uswahili kivipi yani? Kinaambia Uswahili?
Na ukienda kule ndugu yangu, kama unaondoka kesho, basi sema unaondoka mwezi ujao ili upate kuondoka vizuri. Vinginevyo unaweza kuondoka na kimtoto fulani cha zawadi. Sasa bwana, inasemekana kule kidogo mko vizuri, umeelewa bwana? Sifa zenu kule.
Yeah.
Nilipoona Kinata umetoboa kinoma noma, nikasema da, nikaamini kweli kusini sio poa. Hebu wanaozani kwamba umetoboa kwa labda kwa njia zile za Kalumanzila, hebu waambie, unawaambiaje?
Bado niwaambie kwamba kupitia
Kinata bati waambie bana.
Global kwamba hakuna mtu kutoboa tu kwa kupitia labda hizo imani za shirki kwa kufikiri, hapana.
Kabisa.
Kila kitu Mungu anapanga. Bro, watu wanaroga, watu wanaimba, lakini wakati hujafika. Sijui tuende actually kabisa, normal things.
Kabisa.
You can't avoid it. You know, something like this.
Kabisa. Lazima yatokee.
Yes. Yaani kuna vitu ambavyo Mungu akipanga kama kufa tu.
Yaani una njaa, wakati wako kufa ukifika unakufa. Uwe umeshiba Utakufa.
Utakufa.
Uwe umesimama, uwe unatembea, kwa sababu kukaa hilo ni zoezi la kulala.
Taa za kijani zikiwaka
anachukua roho yake Mungu. Kwa hiyo niwaambie kwamba katika kutoboa ama kufika nafasi fulani kwa uwezo wa Allah, mimi naamini hakuna uchawi. Ingawa tunaamini uchawi kwa nafasi ndogo. Mimi sisemi nimesoma ila kidogo, mimi ni Muislamu. Nimepita kidogo katika kidini kidogo.
Kielimu fulani cha kidini. Madrasa.
Yeah, I don't have it, you know. Yaani kidogo tu, sio sana. Kwa hiyo ninaamini katika ambacho ninakiamini. Mimi naamini hii inatokana na wakati tu.
Ndio.
Mimi nimetoka mbali. Bro, Lindi.
Watu hawajui.
Kuja kusikika Tanzania, maana siku kwetu kule Lindi tunasema da ndo Tanzania. Yaani mimi nikaa kuna sijafika Tanzania, sijafika da. This time Kinata anasikika Tanzania da ina and unajua sasa hivi East Africa inamjua Kinata kwa zile remix Kinata MC with Azawi. You catch me?
I got you.
I
Kuna VXX vyetu kipindi kile vilikuwa vikitusumbua kule kusini kule. Sasa hivi hebu niambie unawaambiaje sasa hivi?
Unajua.
Wape chafya kwanza moja.
Hatari.
Balani kubwa sana. Hey MC Kinata, tuambie kuhusu wale.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Hapana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.
Sauti pandishe juu, wala hautajutia. Tunajali furaha yako 24/7. Global Radio ipo kiganjani mwako, inakufikia popote ulipo. Kwa habari na burudani, Global ipo juu. Matukio ya ng'ambo na ndani, Global ipo juu. Washa na utege sikio kwa Global Radio, Global Radio, Global Radio, Global Radio.
Plus 255. Keep it locked. 24 hours a day, 7 days a week. It's Global Radio.